Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kufanya usafi. Tunawashukuruni sana TAHLISO, mmekuja eneo hili la soko la Kariakoo, ni soko la kibiashara, soko la kimataifa. Mheshimiwa Rais kwenye soko hili lilipopata ajali ya moto alituletea zaidi ya bilioni 28. Mtapata nafasi ya kwenda kuliona. Lakini soko hili ndio lenye mapato makubwa, ndio linaoingiza fedha nyingi kwa serikali yetu. Na soko hili lina mkoa wake wa kikodi wa Kariakoo. Hivyo mnaona namna gani serikali imejikita kwenye hili soko kuhakikisha soko linakuwa bora. Na ninyi tunajisikia faraja mmekuja kwenye soko letu. Tunawakaribisha sana marais na viongozi wote wa TAHLISO, mjisikia hapa mko nyumbani, lakini kama nyumbani kwenu ni bora zaidi kuliko hapa, hapa ni bora zaidi kuliko huko nyumbani. Hivyo karibuni sana kwenye soko hili. Lakini niendelee kuwasihi kwa dhamira ambayo TAHLISO mmekuja nayo siku ya leo, ni kuwasihi wana Kariakoo. Mmeona toka tunaanza tumepita kwenye vijiwe mbalimbali, zaidi ya vijiwe vinne tumepita kuongea na ndugu zetu wafanya biashara, kuwasihi wote waende wakajiandikishe kupiga kura kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Maeneo yote ya mitaa ndio tunakoishi sisi wote. Tunakuja kufanya biashara hapa Kariakoo, tunatoka kwenye mitaa yetu mbalimbali. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni lazima ukajiandikishe kwenye daftari la maeneo ambayo unaishi. Hivyo ni wasihi wafanyabiashara, wananchi na wote ambao tuko hapa Kariakoo, twendeni tukajiandikishe. Tarehe za kujiandikisha tumeanza jana tarehe 11, mwisho ni tarehe 20 mwezi huu wa 10. Tumeona mfano wa rais wetu, jemedari wetu ameenda kujiandikisha. Hivyo nasi sote twendeni tukajiandikishe. Wako ambao wanauliza kwamba wanazo zile kadi za kupiga kura. Zile kadi za kupiga kura ni za uchaguzi mkuu mwakani. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni lazima tukajiandikishe kwenye daftari la makazi. Hivyo sote twendeni tukajiandikishe. Mimi nimejiandikisha, wewe je unasubiri nini? Nenda kajiandikishe. Marais na viongozi wa TAHLISO wamekuja kukuhamasisha wewe ukiwa kaka yao, baba yao, mama yao, shangazi yao, mjomba wao, mfanya biashara, twendeni sote tukajiandikishe ili tukawachague viongozi wetu katika ngazi za mitaa.
Azma yetu kubwa ni kuwahamasisha vijana wenzetu, lakini pia na Watanzania kwa ujumla katika kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika upambanaji wa kuyaweka sawa mazingira yetu, lakini pia na kuwahamasisha. Tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, tunaamini kwamba ili uweze kupata kiongozi ambaye kweli atakutumikia ni lazima ukamchague. Mazingira oye! Mheshimiwa DC, mimi nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa niaba ya marais wenzangu wa Vyuo Vikuu Tanzania. Tunakushukuru sana kwa kutuunga mkono kwa siku ya leo, kutoa muda wenu, na wale wote ambao mmetuunga mkono kuhakikisha jambo letu hili linafanikiwa. Nia yetu ya dhati kabisa kuwakumbusha wananchi kuhusu masuala mazima ya uchaguzi, na ni kweli kwamba hii haipingiki kwamba ili umpate kiongozi aliye bora ni lazima ukamchague, na ili uweze kumchagua lazima ujiandikishe kwenye daftari la kupiga kura la makazi yako ya kudumu. Na sisi tunawaomba Watanzania kutuunga mkono na kuiunga mkono serikali yao katika kipindi hiki cha tunachoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, ili waweze kuchagua viongozi wale wanaowataka.
Kubwa sana ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa ni kinara wa sekta ya utalii na sekta ya mazingira. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwenye kamisheni yetu tuna programu mbalimbali, naomba niziseme kwa kifupi. Kwenye upande wa utalii tuko tunatangaza vivutio vya kitalii vya Kitanzania na kuamsha morali kwa wanavyuo na vyuo vikuu Tanzania kufanya utalii wa ndani, kwa sababu sekta ya utalii ndio sekta ambayo kwa sasa inatuingizia pesa kubwa sana. Na pesa hizo ndizo ambazo zinatumika kwenye ujenzi wa vyuo, madarasa, hospitali, kuongeza vifaa tiba, miundombinu ya barabara. Kwa sisi kama vijana, na Mheshimiwa Rais ndiye mlezi wetu, tukaona tuna haja sasa ya kuingia barabarani kufanya mapambano kumuunga mkono ili Watanzania wote waone, wavutiwe na wao waanze sasa kwa kasi kubwa kufanya utalii wa ndani. Lakini tukaja pia kwenye sekta ya mazingira. Mheshimiwa Rais ni kinara upande wa kupambania mazingira nchini. Kwa tukaona kuna haja sasa ya kwanza ya soko la Kariakoo kufanya usafi, iwe chachu kwa masoko yote nchini na maeneo yote kufanya usafi ili tutunze mazingira yetu.